Mjadala ni wa kuhuzunisha. Mjadala huu ni wa kuhuzunisha. Wakenya wanalia, Wakenya hawana furaha, Wakenya hawana amani. Usalama ni kama umedorora. Juzi kuna vijana wawili ambao vikiwezekana watazikwa leo, wale ndugu wawili wa kutoka kule Embu wale. Eh? Wale wa kutoka Kianjokoma wale ndugu wawili wakaaga kwa hali za wakauawa, hawakuaga, wakafa, wakauawa ama wakauliwa kwa hali ya kutatanisha sana. Kilichopelekea kwa kifo chao bado hakijawekwa wazi rasmi. Inasemekana kulikuwepo na hawa waliohusika, inasemekana kulikuwepo na hawa waliohusika. Hatujapata ripoti kamili ni kitu gani ambacho kiliwaua ama kilipelekea kwa mauaji hawa vijana wetu wawili kutokea Embu kule Kianjokoma. Haya, bado wale hawajazikwa. Unasikia sasa leo kule Kitengela wanne, cousins wanne, binamu wanne wamefariki eti kisa cha mistaken identity. Kuna mtoto alikuwa amepotea, mtoto msichana. Kuna mtoto msichana alikuwa amepotea huku, I think it was Nakuru. Kuna afisa wa polisi hapa Nairobi wa GSU amepotea. Tunatumai kwamba atapatikana salama. What is happening? Hatuwezi tukawa na mauaji ya kiholela. Salamu hizi nazielekeza kwa waziri wa usalama wa ndani hapa nchini, Daktari Fred Matiang'i. Salamu zangu nazitoa kwako leo asubuhi hii na mapema kwenye JamboKenya. Salamu zangu nazitoa kwako wewe daktari wa usalama wa ndani, CS usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Salamu hizi nazitoa kwako. What is happening? Ni nini kinachoendelea kiukweli? Manake vifo hivi vinahuzunisha, mauaji haya yanahuzunisha. Wakenya wanalia, Wakenya wana wasiwasi, wazazi sasa wana wasiwasi. Tunahitaji kujua kitu gani ambacho kinaendelea, haswa ikizingatiwa kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na vifo vya kiholela holela. Tunahitaji kuwa na usalama, tunafaa kujua ni nini kinachoendelea. Tunahitaji kupata mwongozo na mwelekezo, na tunapaswa kujua what is happening because it is not funny at all. Wazazi wanawapoteza watoto wao, ndugu wanawapoteza ndugu zao. Sasa unaambiwa binamu wanne ati kisa cha mistaken identity. Kitengela. Bwana Waziri usalama wa ndani hapa nchini, Dr. Fred Matiang'i, salamu hizi ninazitoa kwako. What is happening? Tatizo liko wapi? Hili haliwezi likaendelea kiukweli, manake linahuzunisha sana na Wakenya wanalia. Ndo salamu zangu hizo kwenye JamboKenya.